إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwanadamu kufaulu kwake kote ni lazima amche Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya kufanya hivyo atapata hasara fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah taala kwa ufupi tazungumzia waliyullah au al-awliya. Tunasema sana katika ndimi zetu na tumezoea kwamba kuna mawalii. Kwa hiyo walii ni yupi? Lakini haya yanakuja katika unwan asufia fi mizani alkitabi wa sunna, masufi katika mizani ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na lazima tujue sufi ni yupi, alafu tukamjua sufi, alafu tuje tuangalie waliyullah ni nani. Leo tutamzungumzia waliyullah, alafu tutazungumzia sufi insha Allah taala katika hutuba nyingine tukipata tutazungumzia sufi ni nani, lakini leo tutazungumzia waliyullah ni nani, au ni nani wali ambaye huyu walii ni yule ambaye tunamjua sisi au yule walii ambaye Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumza katika Qur'an akasema, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawana hofu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala siku zile zikifika za kutolewa roho, kwamba hawana hofu wala wasihuzunike kwa kuiacha dunia. Sasa huyu walii nani? Ndugu zangu, wanawazuoni wanasema inna mafhuma alwali, mafuhumu ya neno hili wali ambao tumezoea sikumtaja na kumuita kila wakati, na kuna watu wakajijengea haswa kwamba wao ni mawaliyullah, kwamba wao wana mawasiliano ya moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wana karamati fulani ambazo kwa hizo karama walizokuwa nazo wao wanaweza wakafanya kitu fulani au jambo fulani na likatokea. Sasa wanasema inna mafhuma alwali, hakika mafuhumu ya neno wali inda kathiri minan nas, kwa watu wengi, neno hili wali kwa watu wengi, huwa alladhi yakunu ala qabrihi qubbatu kabira. Watu wengi wanaona kwamba wali ni yule ambaye Anapokufa yule mtu, kwenye kaburi yake anajengewa lijengo likubwa kubwa kabisa, watu wanakwenda kutufu pale na kuomba baraka katika kaburi lile. Anaonekana kwamba huyu ni walii. Na anapokuwa kaburi lile kubwa, watu watabaruku katika kaburi hilo, wanakwenda kuomba haja zao nyingi, wanakwenda kujipangusa, chukua mchanga na vitu vinginevyo vyenye kufanana na mambo kama hayo. Wanamuona kwamba huyu akiomba pale na shetani kwa sababu yuko pale, alafu jambo lake likawa limetekelezeka, basi anamuona kwamba mtu huyu ana karamati. Nilikwenda nikaomba mtoto nikapata mtoto, nilikwenda nikaomba pale pate kazi na kazi nimeipata, nilipenda pale kuomba kadha na jambo langu lile likatatulika pale, nikawa jambo langu limekwenda vizuri. Wakasema au alladhi dufina fil masjid, wanamuona kwamba wali yule ambaye amezikwa msikitini, ima mbele ya msikiti au ndani ya msikiti, kwamba huyu ni wali. Ukenda mji wa Mombasa, kuna msikiti mmoja unaitwa Masjidi Jundani, mle ndani mna kaburi. Kule nyuma kuna kaburi kubwa limefunikwa kitambaa cha rangi ya kijani. Hasa watu wanakuja pale, wanaacha pesa, wanatoa ahadi zao, alafu kuna wale sadana, wale watumishi, wale kazi yao wewe ni kuambia omba bwana, haja zako zote hapa zitatatulika, kwa sababu shekhe huyu ni katika waliyur Rahman, ni katika walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wale ambao wali ni wale katika mafumo ya watu wengi, ni wale mawali, ni wale ambao ima amezikwa akawekewa kuba kubwa, au yule ambaye amezikwa msikitini, ima mbele ya msikiti au ndani ya msikiti. Huyu ndio wanamuita kwamba ni walii. Wayunsabu asadana, na wale watumishi huchukulia jambo hilo na kulihesabia kwamba kwa yule matatizo yao ambayo yatatulika pale, wasema kwamba basi kwa huyu walii mambo yako yatakuwa ni mazuri, kwa sababu ana baadhi ya karamati. Alikuwa huko nyuma akiombea dua, basi mambo yanakuwa mazuri kabisa, yanakaa vizuri, basi ana karama fulani ambazo anazo. Watu hawa wanafanya hivi, lakini si sahihi, na mpaka sasa hivi wapo sehemu za magharibi ya Afrika ni wengi sana, na umu mwetu Afrika Mashariki ndio usiseme. Kuna watu wamejipa makoti hayo ya uwalii na wanataka watumishi, watu wawatumikie, na wanakula amwala nas bilbatil, wanakula mali za watu kwa batil. Akasema wa fikratu qubab, fikra hizi za kujenga yale makuba makubwa ambayo yanafanywa na sehemu nyingi. Ndio maana tunasema kila siku tunapokwenda kuzika, tusijengee makaburi, tusiyajengee makaburi, ni haramu. Lakini watu wanajengea mijikaburi, wanaweka makubwa, wakitengea makaburi makubwa. Itafikia wakati huyu aliyejengewa huyu akatoka katika asili, watu wakampelekea kama wanamwabudu. Na haya ndiyo waliokuta sana kaumu ya Nuh, mpaka ikafikia kutengeneza masanamu, mpaka ikafikia kuabudu wale waja wema. Ni kwa sababu ya vitu kama hivi, kumfanya mtu kwamba yeye ni mtukufu, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafikia watu wakaja kumwabudu baada ya makarne na makarne na miaka mingi.
Tusijengee makaburi, ni haramu, haifai, unapata dhambi. Kaburi, masehemu makaburi ya Waislamu huwa hayajai. Anatikana huyu akikaa muda atakapokuwa yeye ameshaoza chachakaka kwa mchanga, sehemu ile aziko mwingine. Sasa leo wewe unakuja kulijengea kaburi kana kwamba umemilikisha kaburi lenu, eneo lile ni lake huyu bwana, amemilikishwa. Tena hakuna nafasi ya kuzikwa mtu mwingine, ni haramu. Ni Waislamu wakae watafakari, makaburi yale yavunjwe, yale yaliyojengewa yale yavunjwe, ndio usahihi hasa, yavunjwe. Haifai kujengea kaburi, haifai kulitia rangi kaburi wala kuliandika jina la fulani. Weka alama, sehemu hii sio yake, sehemu hii ya Waislamu. Sasa haya utakapowaambia Waislamu wanarithi kule nyuma, ndio maana wanaingia katika mambo ya kishirikina na mambo ambayo si mazuri. Walmashahid, watu wengine wanaweka kuna kitu kwa mashahid, wanakuambia hapa bwana, je, ni mashahidi ya fulani wa fulani, wamejenga lijumba, ikifika wakati wakona kama vile mashia wanafanya, kuna mashahidi ya Ali, mashahidi ya Hussein, mashahidi ya Hassan, mpaka ikafika wakaingiza mambo ya itikadi za kishirikina, na huko nyuma wakapata wafuasi na wakaingia katika mambo hayo, jambo ambalo wamelizua karne hizo mpaka leo hii. Ndugu zangu katika imani, watu wenye mambo haya walingania watu waende katika kuyafanya haya mabaya na kuwaona wale waliofariki kwa sababu walikuwa ni mashehe, kuwaona kwamba ni watu wema sana, mpaka ifikie wanawaabudu watu hao. Yusarrifu nnasa anil masajid, wanawaondoa watu wasiende misikitini, waende katika kuomba kwa hao mawalii wao ambao wamewaweka, ambayo mambo hayo ni muftaala, wameyatengeneza tu, la asla laha, hayana asli yote. Hakuna swahaba hata mmoja aliyejengewa, hakuna mtume hata mmoja. Uzushi ambao unawekwa, utaona kuna makaburi sio ya Nabii Ayubu, sio ya Omani, sio wapi Salala, limejengewa sehemu kubwa hapo, watu waita kwamba Nabii Ayubu huyu, alafu watu wakaenda kuzuru hapo ndani. Kuna mtume ambaye amejengewa kaburi lake? Hayupo. Hayo yote ambayo mnayaona ni mukhtaraa, ni mambo ambayo watu wameyazusha. Na ukishaona kwenye mitandao ya kijamii basi naona baba kichwani. Juzi kwa darasa niliwaambia watu hapa, namba sio kila unaloliona limeandikwa Kiarabu basi hiyo ni sahihi. Rudini fatwa, maelekezo mkachukue kwa mashehe. Chukueni elimu, chukueni mafuhumu ya Qur'ani na mafuhumu ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka wanazuoni. Haya mambo haya ya mitandao ya kisasa ya kijamii ndiyo inayowaharibu watu vichwa, na ndio maana ushirikina ni mwingi, na ndio maana watu wanakwenda, bwana kuna dua bwana, ukisoma aya hiyo mara 1000 bwana, jambo lako fulani linaenda. Watu wanakwenda mbio, watu wanakwenda kwenye makaburi kuabudu, watu wanakwenda kwa watu ahlul hawa, watu wenye matamanio yao, wanakwenda kuibiwa. Na kila mwaka kuna kuja watu wa sampuli fulani kwa aina fulani ya ufundi ili waibie watu mali zao. Na hata ukisema maskini, shetani ashaingia katika vichwa vyetu, wala mtu akuelewi. Hawa wote hawa ni awanu shetani, ni wasaidizi wa shetani. Sasa anamfanya mtu kuwa ni walii mpaka anakufuru.
Inafikia kana kwamba anataka kumwabudu. Kwanza anafanya shirki, alafu baadaye tena anamwibia mali yake na pesa zake. Wanasema wale ambao wanafanya mashhad ya Hussein ibn Ali radhiallahu anhu, yako mashhad yako sehemu za Iraq ya Misri. Ukiangalia Hussein hakufariki Misri, lakini wamechukua sijui mchanga mpaka Misri, wakajenga mashhadi, watu wanakwenda kuabudu pale, kwa sababu huyo alikuwa ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hicho ni kigezo anakitumia, haifai. Hussein alifariki Iraki na alizikiwa Iraki. Kwa hiyo leo hii inafika kila muda fulani Muharram inakuja, si ndivyo? Watu watembea na kijeneza huko, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Lakini hatujawaona kutembea watu hawa na kijeneza cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu yake na huyo Husaini, wakatembea wakalia ya Muhammad, ya Muhammad, wakawa wanatembea nacho. Ndugu zetu maskini wafitinika. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao katika sisi wamefitinika, wamejiingiza katika mambo hayo. Wallahi ni mtihani sana. Tuusomeni Uislamu. Au yule mtu ambaye amezikwa mbele ya msikiti au ndani ya msikiti, ni haramu kumzika mtu mbele ya msikiti au ndani ya msikiti. Kaburi aliwi msikitini. Watu wakazi kwenye makbara ya watu wote huko ya umma, au kama ishindikana shambani kwako mahali huko atazikwa, au makaburi yale ambayo ya familia, makaburi yenu. Lakini hata kama ya familia msiyajengee. Leo huyu shekhe anasikia nini mpaka aatie wasia kwamba ajengwe azikwe mbele ya msikiti? Anaogopa nini? Kule kwa tupani haya ni mengi sana sana. Kenda sehemu za Tanga, Kilwa, ukaenda sehemu za Mtwara, Lindi, sehemu za Lamu, Mombasa, mengi. Mbele ya msikiti kuna makaburi na watu wanaswali kwenye msikiti huu ambao mbele yake ni makaburi. Ni haifai. La tusallu ila alquburi, muttafaqun alayhi. Hadithi ya Mtume inasema kwamba msiswali kuelekea makaburi, haifai. Alafu mtu anakuja logic sasa, anakuambia hivi, kwani hapa ukisimama hapa hakuna makaburi huko Pasiansi? Kwani mkisali hamuelekee makaburi kwa Pasiansi? Hiyo ni akili. Na haiwezekani ukajengwa msikiti kwenye makaburi, haufai. Muswala kwa ajili ya kuswalia maiti sawa, lakini watu waswali ibada ya swala kwenye makaburi. Hiyo ndio sheria na ndio mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wanawaelia watu hela. Kuna makaburi humo Dar es Salaam, huku sijayaona makaburi makubwa ya hivyo. Huko Dar es Salaam na sehemu nyinginezo, watu wanakwenda wanatupa fedha, mikufu, vitu vyote, watu wanakwenda kuomba. Maneno haya nimeona hotuba hii nitoe kwa sababu jana tu tunakindana na mtu mmoja akimsifia shekhe fulani kwamba ni waliyullah. Watu wanakwenda kwa wingi sehemu hiyo kwenda kuabudu. Ndugu zangu, tuchukue tahadhari. Sasa hivi mashia wamesambaa sana vijijini kuweka hizi afkar alhadama, fikra za kuvunja hizi sunna na kuvunja Uislamu. Watu warudi katika ibada ya kuabudu makaburi.
Warudi katika ibada ya kuwaona watu kama ni mawalii, waende wakaombe makaburi. Na kwa sababu watu wengi maskini maisha yao ni maisha duni, wanatumia fedha nyingi sana kuwarubuni vijana wetu, kuwachukua kwenda kuwasomesha bure. Na wewe maskini una kitu, unaona uende ukasomeshe mwanao, akili yako kwamba mtoto wangu akaenda kule, akifika akimaliza chuo atapata kazi ya muhimu kubwa, mimi nitanufaika. Ndio tunaingia katika mambo ya mitihani kama haya. Akida ya Shia ni ibada ya kubur. Akida yao ni kuabudu makaburi na kuwafanya watu ni mawalii, na kuwafanya watu wawaabudu watu. Lakini bado sisi hatujaamka. Tukisema siku zote hawa watu si wenzetu, na unaona walitafarka. Kwani aseme la ilaha illallah? Kwani kusema la ilaha illallah ndio Uislamu? Ukisema tu la ilaha illallah ndio yashaisha. Hiyo la ilaha illallah unaifanyia kazi. La ilaha illallah ina sharti zake, ina nguzo zake. Unajua kusema tu la ilaha illallah, la ilaha illallah, basi ushamaliza. Wangapi tunaswali nao humu lakini washirikina? Tunao humu lakini wana mairizi katika viuno vyao. Tunao humu lakini wanakwenda kuabudu makaburi, kuabudu miti na mapango. Tunao humu. Sasa aseme la ilaha illallah. Sasa mashhadu la ilaha, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ndio ashamaliza. Ndugu zangu katika imani, walii sio yule ambaye amezikwa msikitini au yule ambaye yeye ana wafuasi kaburi lake limejengewa akawa ni walii. Watu wa pwani kuna kuja Muharram, hata watu hapa ambao wana itikadi kama zile za ovyo wana kitu wanakaita hauli. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah amewalaani Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Manasara wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah amewalaani? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Lengo la kulaaniwa hawa, wameyafanya makaburi ya mitume wao na wale ambao ni mawalii wao kuyafanya makaburi kwamba ni misikiti, wanakwenda kuswali, wanakwenda kuabudu kwenye makaburi. Leo ikiwa Allah kamlaani Yahudi na Nasara kwa sababu tu ya kuabudu kwenye makaburi, leo wewe Muislamu unakwenda kusali kwenye makaburi na kwenda kuliomba kaburi, na kuna Waislamu ambao jita Waislamu anakuchukua anakwenda njoo uombe bwana hapa, kitezo na ubani na vitu vinginevyo. Wayadhunu baadhi nas, baadhi ya watu hudhania ya kwamba anna rasula sallallahu alayhi wasallam dufina fi masjidihi. Ndio watu wengi wasema hivyo kwamba mtume alizikwa msikitini. Kwani sisi kumzika shekhe wetu msikitini na kila wakati tunamuona tunamwombea dua, kuna ubaya gani? Tatizo ni nini?
Kama nyinyi hamtaki kuzika mashekhe zenu msikitini ni nyinyi, lakini sisi mashekhe zetu tuwazike hapo kwa sababu Mtume kazikwa. Jana mtu mmoja nikamuuliza kwenye darasa, wewe bwana, si ulikwenda hija? Ndio. Je, uliliona katika Masjid Nabawi ndani yake kuna kaburi la Mtume? Alafu wanaosema hivyo hao kwamba Mtume alizikwa msikitini, ndani ya msikiti, muulize kitu moja, ushawahi kwenda hija? Ushawahi kwenda hija? Ah, sijaona. Nasikia mashekhe. Na mimi pia nasikia kwamba shekhe wako huyo alifika kule akatembea akafanya tawafu uchi. Si umesikia? Na mimi nilisikia hivyo hivyo. Ah, sasa shekhe. Sasa kwa hiyo umkosea adabu Mtume, alafu shekhe wako wewe umnyanyue na kumuona kwamba ana maana zaidi kushinda Mtume. Mtume leo akataze jambo, alafu wewe useme kama Mtume alifanya, sikumkosea adabu huko. Watu wakae waweze kukusifu kwa sababu shekhe wako amesema. Mtume hakuzikwa ndani ya msikiti, alizikwa nyumbani kwa Mama Aisha. Nyumba Mama Aisha ilikuwa imeshikamana na msikiti pembezoni kama hivyo. Banu Umayya baada ya miaka 80, dola ya Banu Umayya baada ya kuondoka Mtume miaka 80 walitawala wale miaka 500, na baada ya miaka 80, baada ya kutaka kutawasu ule msikiti kupanua, haukupanuliwa sehemu ya kaburi. Ule upande wa kaburi haukupanuliwa, ulipanuliwa sehemu ambayo hakuna kaburi. Ndio maana kaburi ya Mtume haipo ndani ya msikiti, iko kule pembeni na ukaongezwa mbele, ikawa iko pembeni kwa nyuma kidogo. Muulize umo ndani ya kaburi. Sasa hivi serikali ya Saudia ikaweka matundu ya kuangalia Mtume yule na sahaba zake mawili Umar na Abubakari alipozikwa nao. Ndio kudanganya umma kwamba Mtume alizikwa ndani ya kaburi, ndani ya msikiti, ili shekhe wako mzike msikitini. Msikiti wenye kaburi, ndugu yangu, na kutanabaisha usiuswali, kwa sababu watu wanaiswali, watakashika fulani ajua, anajua, lakini kaswali alafu ibada yako uondoke habaa manthura. Msikiti wa Mtume, Mtume hayupo ndani ya msikiti wake, hakuzikwa ndani ya msikiti wake, alizikwa nyumbani kwa Mama Aisha. Baada ya kutaka kupanuliwa msikiti, haukupanuliwa upande wa kaburi, ulipanuliwa upande mwingine ambao kuna kaburi. Sallu ala nabiyil karim. Qad amarakum Allah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma ati anfusana taqwaha. Allahumma ati anfusana taqwaha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.